Alright, mambo vipi Mtanzania? E bwana, hii hapa ni Bills Africa TV nakuletea zile zilizo trend huko kwenye social medias ya mambo ambayo yanakuwa yamekiki sana kwenye mitandao ya kijamii na sisi ndio tunakuletea. Bwana, kuna issue moja ambayo inakiki sana sasa hivi, inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na kifo cha Kobe Bryant. Huyu ni mchezaji maarufu sana wa kikapu katika ligi ya NBA. Alishawahi kuchezea hapo lakini kwa sasa ni mstaafu. Bwana Kobe Bryant amefariki jana, amefariki jana kwa ajali ya helikopta akiwa na binti yake ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Gigi, ni maarufu zaidi kwa jina la Gigi, lakini binti yake huyo anaitwa Gianna. Walifariki dunia akiwa pamoja na baba yake katika ajali hiyo ya helikopta. Sasa bwana Kobe Bryant amefariki, lakini sisi tumekuletea mambo matano usiyoyajua kutoka kwa Kobe Bryant. Bwana, namba moja ni Kobe Bryant aliyemshawishi na kumfundisha mchezo wa basketi ni baba yake mzazi. Huyo ndo alimshawishi na kumfundisha mchezo huo wa basket. Lakini mwaka 1996 Kobe Bryant alikuwa ndio mchezaji mdogo kushinda wote katika ligi hiyo ya NBA. Yap. Namba tatu bwana, Kobe Bryant alishawahi kurekodi single lakini hakuwahi kuitoa. Yaani mtu mzima Kobe Bryant aliwahi kuingia studio akarekodi ngoma moja, lakini ngoma hiyo hakuwahi kuitoa. Sasa sijui alikuwa anaisikilizia ghetto au ni nini. Bwana, namba nne, Kobe Bryant alikutana na mke wake Vanessa Lynn alipokuwa studio akirekodi wimbo wake ambao hakuwahi kuutoa. Kobe Bryant bwana aliwahi kurekodi ngoma lakini hakuwahi kuitoa kama tunavyojua, lakini pia ndio sehemu aliyokutana na mke wake Vanessa Lynn. Namba tano, alikuwa akiwahi mazoezini masaa 7 kabla ya mazoezi kuanza. Kwa anaonesha ni jinsi gani jamaa alikuwa ni hustler, alikuwa anaiona ndoto yake kwa ukubwa zaidi, alikuwa anapenda pia anachokifanya, kwa sababu kwa hii mazoezini masaa 7 kabla ya mazoezi kuanza sio mchezo mzee, inahitaji hari. Inahitaji hari, yani inahitaji kujisikia, ni kujihisi ndani kwamba una wish, yani unapenda kufanya kitu hiko. Yap. Lakini pia mtazamaji wa Bills Africa TV, kuna watu ambao wameonyesha hisia zao kwenye msiba huu mkubwa. Tunaweza tukasema ni msiba wa kidunia kwa sababu Kobe Bryant ni mtu kidogo maarufu sana. Kuna watu ambao wameonyesha hisia zao akiwepo Diamond Platnumz ambaye ameposti picha ya Kobe Bryant na mtoto wake Gianna, akiwepo shemeji yetu huyu ni shemeji yetu kwa Rayvanny Fahyvanny, na yeye kaonesha hisia zake, kaposti picha hiyo, kaposti picha ya Kobe Bryant akiwa na mtoto wake, lakini pia ameposti picha ya binti mwenyewe akiwa anacheza basket, na akaandika hapo hisia zake kwamba kaumia sana kuhusiana na swala hili la huyu mtoto, kwamba ni mtoto mdogo, of course alikuwa na ndoto kubwa. Lakini anyways, hiyo ni mipango ya Mungu. Wapo watu wengi sana ambao wameonyesha hisia zao duniani, akiwemo rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, na yeye kaonyesha hisia zake kutoka kwa kaonyesha hisia zake kuumizwa na msiba mkubwa huu wa Kobe Bryant. Wapo wengi sana duniani, akiwepo Messi kaonyesha hisia zake, Cristiano Ronaldo ya kaonyesha hisia zake, akiwepo, wako wengi sana, wengi sana, ya mchezaji kama Neymar naye kaonyesha hisia zake. Bwana, hii hapa ni Bills Africa TV. Kaa na sisi tuendelee kukupa updates zote zinazoendelea kutrend huko kwenye social medias. Usiondoke, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bills Africa TV. Bwana, huu ni Think Kawaida, Think Kawaida 16.1.16. Tukutane kwenye nyingine tena zinazotrend. Kwa pamoja tunasema rest in peace Kobe Bryant. Tutakukumbuka kwa yale mema uliyowahi kuyafanya. Tutakumbuka career yako na mchango wako kwenye game ya kikapu duniani. Bwana, together tunasemaga kwamba keep the spirit alive. Yeah.